Hivi karibuni serikali ilitoa taarifa ya kuwa wanafunzi wote ambao watapata ujauzito au walikuwa na ujauzito rasmi kabisa sasa hivi wameruhusiwa kurudi shule, ikiwa hapo mwanzo ilikuwa mwanafunzi ukiwa na ujauzito hauruhusiwi tena kurudi shule. Serikali sasa hivi imetoa tamko na sisi ni wanafunzi pia tukaona tulijadili hili kidogo, wanafunzi wamepokea vipi ikiwa tunaelekea katika mashindano ya Miss CBE kuwatafuta Mr na Miss ambao watawakilisha CBE katika mambo mbalimbali, lakini pia tukaona hii ni taarifa hii imekuja tukaona tuizungumzie. Mambo mzima, unaitwa nani wewe?
Poa, mzima. Naitwa Suzy.
Suzy. Trainer, si ndio eh?
Yes, na official trainer Miss CBE 2021 2022.
Sawa, nianze na wewe mwenyewe trainer. Nafikiri taarifa na mwenyewe uliiona ya serikali kuamua sasa kutoa kibali au kuwaruhusu wanafunzi wote ambao wana ujauzito kurudi tena shule. Wewe kama mwanafunzi umepokeaje hiyo kwanza?
Nimepokea vizuri kwa sababu kipindi kilichopita wengi walikuwa wakipata ujauzito ndo yani imeishia hapo, yani hakuna elimu yoyote wanaoipata, hawawezi tena kwenda mashuleni kuendelea kujifunza vitu vingine kama wenzao. Lakini sasa hivi mama ametoa fursa kwamba ukipata ujauzito ukijifungua unaweza tena kuendelea kusoma. Sio kwamba akasema ndo mpate nini, mpate ujauzito alafu mrudi shule. Ametoa ni kwa wale ambao watapata changamoto wote wakapata ujauzito, watakuwa na uwezo wa kuendelea tena kusoma, watakuwa wanapata elimu. Yes, imekaa vizuri.
Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Domitra Damas Sharitieli.
Una na wewe na lolote taarifa kama
Ya, kusema kweli nilikuwa napenda kumpongeza sana Mama Samia. Ni mama ambaye amekuwa ni rais bora Tanzania. Sijai kuona rais bora kama Mama Samia. Kwa kweli katika hii issue ya wanafunzi ambao walikatishwa masomo kwa swala la ujauzito, nimefurahi kwamba wamepewa tena fursa nyingine ya kurudi tena shuleni kwa sababu kupata mimba sio kufeli maisha. Yeah.
kila mtu atoe wazo lake.
Naitwa Peace Geoffrey Katarama, ni mshiriki wa mashindano ya Miss na Mr. CBE. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia. Ili jambo la kupata mimba mashuleni alafu ukaendelea kusoma pindi utakapojifungua, mi naona ni jambo jema, kwa sababu watu wengi walikuwa ndoto zao zinaisha pale tu wanapopata mimba, lakini hata katika maisha huwa kuna second chance. Kwa hiyo mi nafurahia kwamba watu watapata second chance na wataendeleza maisha yao.
Habari, kwa majina yangu mimi naitwa Neema, ni mshiriki wa Miss CBE mwaka 2021 2022. Kwanza ninampongeza sana Mama Samia kwa maamuzi mazuri ambayo aliyafanya, kwa sababu wadada wengi au watoto wengi wa kike walikuwa wakipata ujauzito wanakaa nyumbani, jambo ambalo lilikuwa sio sahihi, maana unakuta wengine bado wanakuwa na ndoto za kusoma, lakini wafanyeje? Ndio fursa sasa hivi Mama Samia ameiachia. Kwa hiyo wajitahidi sana. Asante.